Mtazamaji, ungana nami kuangalia maajabu na teknolojia na ubunifu unaofanywa na wanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Kwa majina naitwa Ahmed Salum Saidi, ni mwanafunzi kutoka katika Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Nasoma kozi ya ICT katika mwaka wa pili. Leo hii nimekuja katika maonyesho haya ya NACTE mjini Dodoma. Nimekuja na bunifu yangu hii ya Smart Traffic Light Control System with Automatic Vehicle Speed Blocking, ama unaweza kusema ni kisaidizi cha jeshi la polisi katika kudumisha usalama barabarani. Mfumo huu wa traffic light unaenda kuwazuia madriver wote ambao hawatii sheria katika sehemu ya traffic light. Sasa hivi tumegundua katika sehemu ya traffic light kumeweza kujitokeza changamoto nyingi sana. Miongoni mwa hizo changamoto, mfumo wa traffic light unaenda kusababisha uchofu kwa police officer. Ili mfumo wa traffic light uweze kufanya kazi vizuri, ni lazima kuwe kuna polisi traffic ambaye ataweza kumonitoring zile activity zote. Lakini pia changamoto nyingine, mfumo wa traffic light kuweza kusababisha mrundikano wa magari katikati ya barabara, na hii inapelekea driver yule ambaye ni mtii wa sheria barabarani kushindwa kufika safari yake kwa muda sahihi. Lakini pia ni ajali za mara kwa mara, haswa kwa hawa ndugu zetu bodaboda, lakini pia dereva bajaji. Kwa hiyo sasa tumegundua kwamba ajali hizi zinapelekea wimbi kubwa la walemavu ambao kwamba asili yao hawakuwa walemavu. Sasa mfumo huu wa traffic light utakuwa unaenda sambamba na mageti. Endapo kwamba taa husika ikiashiria kwamba kwa njia husika wewe umeruhusiwa kupita, kwa hiyo na geti husika litaweza kufunguka. Vinginevyo utakuwa wewe huna ruhusa ya kupita katika huu mfumo. Lakini mfumo huu pia una uwezo wa kufanya utambuzi wa uwepo wa gari la dharura. Kwa hiyo mfumo ukigundua kwamba kuna gari la dharura limeweza kutokezea labda njia namba 2, na mfumo huu wa traffic light labda unatoa huduma katika njia namba 3, litasitisha huduma huku na litakuja kumwangalia huyu wa gari la dharura ameweza kutokezea njia namba ngapi, ili aweze kupita kwa urahisi kabisa, aweze kufikia safari yake kwa muda sahihi. Namna unavyofanya kazi ni kama hivi hapo tunavyoona hapa. Kama hapa inatoa huduma katika hali ya kawaida. Baada ya hapo sasa mfumo baada ya dakika kuisha utaendelea njia ya pili kwa ajili ya kutoa huduma. Lakini vile vile sasa ikigundua kwamba kuna gari la dharura, nimesema kwamba itaacha kutoa huduma huku na itakuja kuangalia njia namba ngapi, labda tuone jinsi ambavyo inavyotoa huduma. Kwa kama hapo kumelia alert fupi. Hii alert ni kwa ajili ya kuwekea attention wale madriver ambao tayari washafika karibu na hii junction, kwamba katika hii barabara sasa kuna tukio lisilokuwa la kawaida limeweza kutokezea, hivyo mageti yote yatafunga. Baada ya kufunga atakwenda kufunguliwa huyo ambaye kumegundulikana njia yake kumetokezea gari la dharura, ataweza kupita. Baada ya hapo sasa mfumo unaenda kujirestart kwa ajili ya kutoa huduma za kawaida.
Naitwa Hafsa Ahmed Gharibu, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Kumbukumbu wa Mwalimu Nyerere Karume Kampasi Zanzibar, mwaka wa pili diploma, nasoma kozi ya IT. Nimekuja katika maonyesho ya NACTE na ubunifu wangu kwa jina la unaloitwa Multi User Water Meter System. Mfumo huu kwanza, kabla ya kudesign, tumeangalia changamoto katika jamii na katika taasisi. Je, kuna changamoto gani ili tuweze kwenda kuifanyia solution? Tumeona kwamba wale wanaohusika na idara ya maji wanalalamika, wanasema wateja wao hawalipi maji. Pia licha kuwa hawalipi, rushwa inatendeka. Mtu anaenda kumkatia maji, anakuambia usinikatie, chukua hichi. Wewe yeye unamwachia tume maji kule, madeni yanazidi. Licha hivyo rushwa pia wanalalamika, wanasema muhali wa mtu, pengine mtu namjua, ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, sasa unashindwa kumkatia maji. Sasa kwa kuziondosha hizi changamoto, tumeenda kudesign huu mfumo wetu kwamba kila anatumia hii huduma atasajiliwa na mamlaka husika na atapatiwa kadi. Hii kadi ndio itakayomsaidia kupata huduma ya maji. Kwa hiyo hii kadi ni prepaid. Unailipia, haijawekwa kiwango cha mtu lipia kiasi fulani, mwenyewe unachotaka kulipia ndio unachotiliwa. Kwa hiyo ukishalipiwa utakuja katika mita yako utaskani. Katika skani yako hapa itajisoma, je, hii kadi imesajiliwa na ni nani user wa hii kadi, ita display. Kama imesajiliwa na umeilipia, basi maji yatatoka automatic. Pia tumeweka mfumo wetu huu ni public, kwamba utawekwa kwenye mtaa. Kwa hiyo mtu ukihitaji maji unaenda pale katika mita yako unaskani. Kwa hiyo mteja akisha skani kadi yake, Itamuonesha uniti zake za maji. Kwa hiyo maji kila akitoka hapo zitajikaunti, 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 mwisho wa siku lita zake zitamaliza. Atajuaje kama zimemaliza? Akija akiskani tena, kama ikiwa kadi yake imeshamaliza salio, akija akiskani itamwambia wewe ni blocked. Kwa hiyo wewe hauwezi kupata huduma maji mpaka ulipie tena kadi yako. Kwa hiyo hii system yetu itakuwa haina changamoto kwamba sijui ni huyu nani kalipa, nani hajalipa, sijui mambo ya rushwa, yote tutaitatua. Kwa hiyo pia tumeweka hii button kwa ajili ya kuzima maji. Kwa hiyo hii koki hii haifanyi kazi yoyote. Kwa hiyo hapa kinachofanya kazi ni kadi yako.
Anaitwa Jamili Nguruguru Magombola, ni mwanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kilichopo Dar es Salaam Kivukoni. Ubunifu wangu unaitwa Smart Element. Ni ubunifu ambao unakwenda kuwasaidia moja kwa moja madereva bodaboda, kwa sababu tunaona nchini kwetu madereva bodaboda wengi wana element lakini hawapendi kuzivaa. Unakuta kijiweni kwao wamezifunga kwenye miti au wamefunga nyuma ya siti au wameziweka hapa. Kwa mfumo wangu moja kwa moja unakwenda kuwalazimisha wanapokuwa waendesha pikipiki wao wamevaa element. Pasipo element basi bodaboda haiwezi kuwaka kabisa. Mfano kama hapa bodaboda yangu ipo on, ila kwa sababu sijavaa element ndio maana unaona mpaka dashboard hapa haijaonyesha ishara yote kwamba huyu mtu kavaa au hajavaa. Ila nikienda kuvaa element hata dashboard pia itawaka, ni kuashiria kwamba huyu mtu amevaa element, na pia pikipiki yangu itaenda kuwaka. Kama tunavyoona hapa ipo on, ila kwa sababu sijavaa, hata kama tukiwasha haiwezi kuwaka. Ila nikivaa element yangu dashboard itaenda kuwaka kuashiria kwamba huyu mtu kavaa element, na nikiwasha bodaboda yangu imewaka. Ikatokea nikavua, pikipiki yangu itakwenda kuzima direct. Kwa hiyo tunawalazimisha madereva bodaboda wawe wanavaa element muda wote wanapokuwa wanaendesha hichi chombo.
Hayo ndio maajabu ya wanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere hapa nchini. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Immaculate Ruzika wa Life TV Tanzania.